Ya kikubwa ni kwamba sisi kama klabu ya Young Africa ikiongozwa na mwenyekiti wetu au kwa maana ya rais, kwamba ushindi kama huu wa leo unatupa matumaini makubwa kwamba tutafanya vizuri. Huwezi kuamini kwamba katika mashindano kama haya kuna timu yoyote ambayo inaweza ikafikisha goli 9. Sisi tuna goli 9 na ukiangalia mtu kama Mayele, yake hii ni klabu bingwa Afrika tunavyoizungumzia, alafu na sisi tunakuwa tuna goli 9. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini nasema tu kwamba tunakwenda, hiyo ni hatua moja tumepiga, tunakwenda kwenye hatua ya pili, na ni matumaini yetu makubwa kabisa kwamba yeyote tutakayekutana naye katika hatua ya pili ambayo tunakwenda tutafanya vizuri. Lakini kikubwa ni kwamba nguvu yetu ya mashabiki na usajili mzuri na uongozi mzuri wa klabu ya Young Africa ndio umetufikisha hapa ambapo tumefika sisi.
Mmecheza na timu ambayo kwa jumla amefunga magoli 9 katika mechi zote mbili. Hii unadhani ni ubora wa Yanga au ni udhaifu wa timu ambayo nayo?
Timu kama mmeiona, timu ni nzuri, wala timu sio mbaya, na golikipa wao mmemuona, na nimemuuliza mimi kiongozi wao kama golikipa kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba golikipa ni mzuri. Wote tumemuona golikipa ni mzuri, lakini nikasema hata kwenye timu ya taifa ya kwao hayupo. Lakini ni kwamba ni timu ambayo naweza nikasema kwamba inametoa upinzani. Ingekuwa inacheza na wenzetu wa Kariakoo, nafikiri wenzetu wa Kariakoo wangekuwa wametoka mapema sana.
Upinzani goli 5. Imewezekanaje?
Na inawezekana kutokana na ubora wa timu, yote anafunga. Faridi anafunga, Aziz Ki anafunga, Mayele anafunga. Hii ni ubora wa timu. Ndio maana tumesajili wale kwamba wafunge wafanye kazi.
Mwakalebela, kwa maana hiyo unaweza ukasema sasa ule uwekezaji uliokuwa ukifanywa na Young Africans umetiki.
Kwa ujumla.
Ndio, yani ndio unaonekana. Kutiki bado, kutiki ni kwamba tuingie kwenye makundi. Tukiingia kwenye makundi tutasema kwamba tumetiki. Lakini hadi tunavyokwenda sasa hivi ni kwamba tunafanya vizuri, inatoa faraja kwa wanayanga na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini nazidi kusema tena kwamba hii timu ingecheza na wale jamaa wa Msimbazi, naamini kabisa kwamba wenzetu wa Msimbazi tu wangekuwa wanaendelea kuangalia mashindano haya.